Karibuni sana kwa kipindi chetu tena cha Weekly Bread. Mimi jina langu ni Joseph, niko mwanamemba wa hiyo programu yetu ya Weekly Bread. Na masiku yenyewe zilipita, mchungaji hapa alitoa somo yenyewe ilihusu kuwa na kiu na Mungu, na watu walizipokea ikawafunza vizuri, lakini kuna maswali zenye watu walikuwa nazo na walipenda mchungaji hapa azifafanue vizuri tena. Sasa maswali zilikuwa mengi, lakini kwa jua kukomboa muda tulichagua tu matatu ya muhimu sana kwa kuletea hapa mchungaji wetu aweze kutufafanulia vizuri. Sasa mchungaji, swali letu ya kwanza yenye watu walikuwa nazo ni je, mtu anaweza akakuwa mhudumu ndani ya kanisa, wala ni muimbaji, mpiga vyombo, hata ni mtumishi, na anakosa hiyo kiu na Mungu?
Ndiyo, kuna sababu mbalimbali zinazofanya watu kuwa ndani ya kanisa, na tunaliona hili kupitia huyu mtumishi wa Mungu Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ni mtume kabisa, alikuwa pamoja na mitume wengine, mtume wa kweli, lakini hakuwa na kiu ya Mungu. Alikuwa na faida yake yeye, alikuwa analenga tu pesa. Unakumbuka kwamba alikuwa ni mweka hazina. Kwa yeye alikuwa pale ni faida ili awe naiba kule, kwa sababu alikuwa naiba kwenye mfuko wa hazina. Na matokeo yake ya mwisho unakuta ilikuja kudhihirika kwamba hakuwa na kiu ya Mungu, lakini alikuwa na kiu ya kupata pesa. Akamuuzisha Bwana Yesu. Naona. Kwa hiyo matokeo yake mnayajua. Watu mbalimbali wako ndani ya makanisa. Kipindi fulani Bwana Yesu pia alisema kwamba sasa mtakula mwili wangu, asiyekula mwili wangu hana uzima. Watu waliondoka, kumbe Bwana Yesu akawaambia kwamba nyinyi hamkuja kulifuata neno, hamkuwa na kiu na mimi, lakini mlifuata mikate. Naona. Kwa hiyo watu hawakwenda kwa ajili ya kiu ile ya kumtafuta Mungu kweli kweli, lakini walikuwa na lengo lao la kufuata mikate. Kwa hiyo kuna watu wanafuata faida ndani ya kanisa. Kuna wengine wanakuja makanisani, hawaji kanisani kwa sababu ya kuwa na kiu, lakini wanafuata, anaweza kuwa anafuata mwanamke, binti fulani, anavutiwa na binti fulani, anavutiwa na kijana fulani, kwamba huyu nampenda, nitampataje? Ameokoka, acha na mimi nijifanye kama na kiu na Mungu ili nimpate.
Tunajuaje mtu ana kiu na Mungu? Kuna madalili gani, wala tunaweza tukatambuaje huyu mtu mwenye anakuja kwenye kanisa ana kiu ya kweli na Mungu?
Mtu ambaye anakuwa na kiu na Mungu hawezi kukosa kwenye ibada bila sababu. Ndiyo, sababu zipo zinaweza kumfanya mtu kuzuiwa kwenda kanisani, lakini kama kuna sababu, yule mtu anakuwa mwaminifu katika ibada, na ni mtu ambaye anafuatilia mafundisho kwa makini, na mtu ambaye anauliza maswali. Ina maana ni mtu ambaye anapenda kujua zaidi. Kila wakati akiwa na jambo ambalo halewi vizuri, utakuta anamfuata mtumishi wa Mungu, anauliza swali, je, hili sijaelewa vizuri, wanamfafanua. Inaonekana kwamba huyo ana kiu ya Mungu, kiu ya Mungu. Kama wewe jana ulikuwa na maswali uliuliza, niligundua kwamba wewe una kiu na Mungu, una kiu na Mungu, na ilikuwa maswali mazuri. Unaona? Kwa hiyo katika tunaona Mtume Paulo akiwa anafundisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 10 na 11. Tunaona Waberoya. Waberoya ni watu fulani wa kijiji fulani ambao Paulo alikuwa akiwahubiria. Ni watu ambao walipenda mafundisho. Dalili ile ambayo walikuwa nayo ya kuona kwamba hao watu wana kiu na Mungu, walichunguza maandiko. Ni watu ambao walikuwa na uelekevu wa neno la Mungu, walimpenda sana Mungu. Kwa hiyo kila wakati Paulo akifundisha, wao walienda kwenye Biblia wakiangalia, je, haya anayoyahubiri ndivyo yalivyo? Walichunguza maandiko. Hii ndio ilionekana kwamba hawa ni watu wenye kiu ya neno la Mungu kuzidi wale wa Tesaloniki. Naona. Kwa hiyo Daudi pia anasema katika Zaburi ile ya 122 mstari wa kwanza, anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani ya Bwana. Mtu mwenye kiu ya Mungu ni mtu ambaye anapenda kwenda kukaa kwenye nyumba ya Mungu na kusikiliza, kumsifu Bwana, kufurahia na watu wengine Neno la Mungu.
Kama mtu anaenda gundua kama hiyo kiu inamupunguka ndani yake, anaweza kafanya aje kwa ajili hiyo kiu iongezeke tena ndani?
Inahitajika unyenyekevu. Mtu ukiwa mnyenyekevu, mtazamaji, unakuwa na moyo wa kuweza kupokea kitu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye hafundishiki, ni mtu ambaye ana maneno mengi, ni mjuaji. Ina maana unapojaribu tu kumfundisha, yeye ndio anakuwa mwalimu zaidi. Sasa mtu kama huyo hawezi kupokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uwe na kiu ya Mungu, Mungu akurudishe tena kiu, nyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za watumishi wa Mungu. Heshimu watumishi wa Mungu. Sikiliza wanakuambia nini, ndipo unaweza ukapokea. Alafu lingine, penda kukusanyika na wengine, kwa sababu kanisani kwenye makusanyiko ndipo kunatokea neno la Mungu linahubiriwa. Hapo ndio unaweza ukauliza swali lako kwa undani. Kwa mfano leo hii tumeanza ibada zetu, tulikuwa tukifanya ibada, tukianza ibada zetu saa 8, lakini leo hii ni siku yetu ya kwanza, tumerudi kwenye saa 5 asubuhi. Kwa hiyo watu wanawahi. Mimi nilikuwa nafikiri labda watu watachelewa, lakini watu wamewahi. Hawa watu inaonyesha kwamba wana kiu ya Mungu. Unaona? Mabadiliko ya time tu mara moja wameadapt. Wamekuja wengi, ni wachache tu ndio ambao hawakuweza kufika. Kwa ni watu ambao wanapenda makusanyiko, ni watu ambao wanakuwa wasikivu, ni watu ambao wanapenda kusoma Biblia. Soma Biblia kwa wingi. Kwa sababu ukiwa unasoma Biblia, ndani ya Biblia lile neno litakuletea kiu zaidi ya neno la Mungu. Unajua Biblia inasema katika Warumi inasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na hilo neno unapolisikia, unalisoma, linaingia ndani yako, hilo neno linajenga imani, linajenga kiu ndani yako ya kuendelea kumpenda Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, soma sana neno la Mungu na kiu yako ile iliyoondoka itarudi. Itarudi. Usiwe mtu wa kukaukiwa. Hata mtu kwa kweli, hata kiu ya maji ikikosekana ndani ya maisha yako, unaelekea kufa. Unaelekea kufa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa maswali yako.
Hizo majibu yenye mchungaji alileta, unaweza ukaita tena hiyo namba yenye iko hapo, wala unatuma kwenye email kwa ajili mchungaji aweze tena kufafanua kwa ndani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na ushare, ugawie watu wengine wenyewe wanaweza kuwa na zile maswali nao wapate kujifunza. Asante sana.